Bana, mtandaoni kuna story nyingi sana ziliongelewa kuhusiana na huyu mrembo. Huyu binti alijipatia umaarufu mkubwa sana kwa Instagram. Kila siku ambayo akiposti picha yake, basi picha yake ilikuwa inapata engagement kubwa sana na watu wengi walikuwa wanamsifia huyu dada ni mrembo na vitu kama hivyo. Na ukimtazama kwa makini kabisa umri wa huyu binti, inasemekana anaweza akawa na miaka kuanzia 20, 21, 23 mwisho pale. Huyu binti atakuwa ni mtoto wa 2000 kuanzia 2004 pale hadi 2006, 2007. Sasa kuna taharuki ambayo ilizuka kidogo wiki iliyopita hapa, na kuna baadhi ya watu wakaanza kumwandikia huyu binti kwamba amefariki, RIP, RIP, na of course kuna story ilisemekana kwamba huyu binti amefariki dunia. Hivyo basi watu wengi wakaanza kumwandikia RIP baada ya kutafutwa huku na kule, hakupatikana kabisa huyu binti, maskini ya Mungu. Sasa bana, juzi hapa huyu binti alionekana kwenye gari ambayo Niffer pia aliposhuka kwenye hiyo gari na huyu dada pia ameshuka kwenye hiyo gari. Sasa watu wengi wanasikitishwa sana kwamba licha ya binti huyu kuwa mdogo sana, kuwa mrembo sana, na inasemekana kwamba kesi ambayo anayo huyu binti inaweza ikawa ni kesi ya uhaini, na mara nyingi kesi ya uhaini ukikutwa na hatia basi moja kwa moja unaweza ukashtakiwa kifo. Sasa kwa binti huyu mdogo kama hivi, jamani, watu wengi huko mtandaoni wanasema jamani, mabinti na watoto itabidi wawe makini sana, kwa sababu wanaumiza sana wazazi wao, kwa sababu hadi sasa hivi mimi na imani kabisa wazazi wana hofu na wana mawazo mengi sana kuhusiana na jambo hili lote ambalo linaendelea huko mtandaoni kuhusiana na hii hapa kesi ya uhaini na vitu kama hivyo. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba binti yupo hai, lakini ndo hivyo anashtakiwa kwa kosa la uhaini, yeye pamoja na marafiki zake wengi tu, na bila kumsahau Niffer naye pia yupo kwenye hiyo hiyo kesi bana. Cha kushukuru Mungu kwamba binti yupo hai, na kuna story zilitutisha sana kwamba binti amefariki na vitu kama hivyo, kumbe yupo hai na ameonekana hapo. Hiyo hapo ilikuwa ni juzi hapa, bado anaonekana bado ni mzuri, ni mrembo na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja tukutane hapo chini, andika komenti yako kuhusiana na jambo hili. Mtangazaji naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Uwe na siku njema.